Siku ya Ijumaa ni siku ambayo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ni asubuhi mtumishi wa Mwenyezi Mungu ataweza kuendelea na kutubariki neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Si nawe tu utakuwa ni wa baraka kwetu wakati ambapo utaweza kukaribia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Jackson Mutinda. Karibu tuendelee na kubarikiwa.
Pendwa mtazamaji, asubuhi njema ya baraka ambayo Bwana ametuwezesha, na hivyo tutaweza kuangalia neno la Bwana ambalo litatuongoza kwa siku yote na pia katika maisha yetu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari ule ama mlango ule wa kwanza, tutaangalia mstari wa 26 hata 27. Na majina yangu ni Jackson Mutinda, Pastor MBC Kikongooni. Na ujumbe wa siku ya leo ambao tutautoa kwenye hicho kitabu, nitaweza kusoma kwenye mstari wa 26 na 27. Na nitaweza kusoma mstari wa 6 unasema, akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa ndua yangu niliyomwomba. Baba, katika jina la Yesu, neno lako li mbele zetu. Na Baba, tunaomba kwako ukanene nasi na ukatubariki. Sante Mungu wetu, maana hakika unaweza. Sante Mungu wetu, maana utanena nasi, neno litatutia nguvu kupitia kwa maandiko yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mpenzi mtazamaji, siku hii ya leo ningependa niseme ya kwamba ujumbe wa siku ya leo ni wakati wa Mungu ukifika. Wakati wa Mungu ukifika. Pendwa mtazamaji, ningeangalia maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye tunamfahamu kama Hana. Najua ya kwamba Hana alikuwa mke wa Elkana. Tunajua ya kwamba Elkana alikuwa ameoa wanawake wawili. Kwa njia nyingine unaweza sema ya kwamba he was a polygamy. Na kwa ajili ya hilo jambo tunaona ya kwamba Hana alikuwa ameolewa pamoja na Penina. Na Biblia inasema Penina alijaliwa kupata watoto, lakini Hana hakujaliwa kupata watoto. Na Hana alikuwa anamdharau Penina kwa sababu hajajaliwa kuwa na mtoto. Na kwa ajili ya hayo madharau, naona ya kwamba madharau yalienda mpaka yakasukuma moyo wake Hana kuanza kuangalia ni jinsi gani ambavyo ataweza kupata mtoto. Naona ya kwamba aliweza kuongea na bwana yake, na alipoongea naye basi akawa anaumia sana kutokana na madharau ambayo aliweza kuyapata kupitia kwa Penina ambaye waliweza kuolewa pamoja. Biblia linasema ya kwamba wakati ule Hana alikuwa na matatizo, na hivyo akawa akiondoka na kutembea katika nyumba ya Bwana. Na alipokuwa mara kwa mara akiingia katika nyumba ya Bwana, alikuwa akienda kusali na kumuomba Bwana ndiposa akaweze kumpa mtoto. Najua ya kwamba mtazamaji wangu, si mara yako ya kwanza kulisikia hili neno ambalo tunaona ya kwamba Ana alipokuwa akienda pale, japokuwa alikuwa akienda kwa ajili ya maombi, watu wengi kiwepo mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Heli, ambaye ni kuhani wa kanisa ama wa hekalu hilo, hakuweza kumtambua, hakuweza kujua, hakuweza kufahamu ni nini hasa kinampeleka Hana pale. Na tunaona wakati mmoja ambapo Ana aliweza kuingia majira, akamuuliza, na kwa nini ama ni kwa nini umeingia katika mfinyo ama umejilewesha kwa mfinyo? Na ndiyo maana tunaona ya kwamba naye Ana anamjibu na anamwambia ya kwamba mimi sijajihusisha ama sijaleweshwa na mfinyo, lakini ni maombi ambayo ninampea ama ninaomba kwake Mwenyezi Mungu ndiposa akaweze kusikia kilio changu. Maana tunaona Ana alikuwa ananena kimoyomoyo, na yale maneno yakafikia mahali yakawa yanatoka ama yanatokea kwa mdomo. Na kwa ajili ya hayo tunaona ya kwamba hakuweza kueleweka, lakini kwa ajili ya kuendelea kunyenyekea na kuendelea kujipeana na kuendelea kuomba sana, tunaona ya kwamba Bwana aliweza kuwa pamoja naye. Na hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ningependa nikakuambie asubuhi hii ya leo, haijalishi watu wanakunenea nini, wakati unapotembea kuingia katika nyumba ya Bwana, jua ya kwamba unachoendea kwa nyumba ya Bwana ni wewe unakifahamu. Wakawa wanasema ya kwamba kiatu unachokivalia wewe ndiye unajua ya kwamba kinakubana ama akikubani. Kwa hivyo ninasema ya kwamba wakati Ana alikuwa akitembea katika nyumba ya Bwana, japo kuwa watu wengi akiwemo kuhani wa siku hiyo hawakufahamu anaenda kuingia kwa nyumba ya Bwana kufanya nini. Ninataka mtazamaji nikakuambia ya kwamba unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unajua ni nini kinasababisha uende pale, na usichoke, maana Ana hakuchoka. Ana alitembea akaingia katika nyumba ya Bwana, akaenda mbele zake. Ninafikiria ya kwamba katika nyumba ya Bwana alinyenyekea, aliomba Bwana, akatubu, akafanya mambo yote ndiposa Bwana aweze kumsikia. Na tunaposema ya kwamba mistari ambayo tumeweza kusoma verse number 26 and 27, basi wakati ukafikia na Ana akapata mimba. Na alipopata mimba, maana alikuwa ameweka nadhiri mbele zake Mwenyezi Mungu, na akamwambia ya kwamba basi ninaomba mtoto. Alipokuwa akiingia katika nyumba ya Bwana, alipokuwa akiingia katika hekalu, maombi yake yalikuwa ni kupata mtoto, na si mtoto tu, bali ni mtoto mwanamume. Na wakati ulipofika akapewa na Mungu yule mtoto. Na ndio maana tunasema ya kwamba when the time comes, wakati wa Mungu ukifika, anajibu maombi yako. Usikate tamaa, usilegee katika maombi, ingia katika maombi, itisha Mungu unachotaka. Wakati wake ukifika atakupatia. Taja unachotaka mbele zake Mwenyezi Mungu, wakati ukifika atakupatia. Wakati wa Mungu ukifika atakutimizia. Wakati wa Mungu ukifika atanyamazisha kelele za maadui zako. Wakati wa Mungu ukifika atakuongoza na atakuweka mahali ambapo hata wewe mwenyewe utafurahia. Akamwambia Bwana, shida nyingi ambazo tunazo kama Wakristo, we are not specific wakati tunaenda mbele za Bwana. Watu wengi wanaenda mbele za Bwana labda kushtaki wengine. Hey, unaona adui huyu amenifanyia. Hey, unaona.
Ana angeenda mbele za Bwana na kumwambia, ona Penina vile ananichekelea, labda Bwana angesikia. Lakini alienda mbele za Bwana na kumwambia, mimi ninahitaji, na hitaji langu ni mtoto. Maadui wanaokuchekelea, wanaokuambia mambo mengi, Bwana anawaona, na si kazi yako kubishana na wao. Hata wakati Musa alikuwa akiongea na wana wa Israeli, aliwaambia, hao maadui mnaowaona hamtawaona tena, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hivyo si kazi ya Musa kuanza kupigana na maadui, si kazi yetu kuanza kupigana na maadui, bali Bwana ambaye ana nguvu na uweza, ana uwezo wa kuwapiga, ana uwezo wa kuwaondolea. Jambo lingine, maadui hawa huenda wamewekwa mbele zako ndiposa wakusukume kutafuta Mungu. Ingekuwa hakuna maadui, labda haungesimama mbele za Bwana na kumwambia. Kwa hivyo Ana alisongea mbele za Bwana sana kwa sababu ya kusukumwa. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba because he was so specific, akamwambia ninahitaji mtoto na mtoto ni wa kiume, na ukinipatia nitakushukuru, nitakupatia awe mtumishi wako, nitampeana kwa ajili ya kazi yako. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba sasa Hana amebarikiwa na mtoto, na sasa anatembea mbele za kuhani, anaenda na mbele za Bwana, na anasimama na anasema, huyu ndiye yule mwanamke aliyesimama mbele zako akiomba mtoto, na sasa nimeshika mtoto, mtoto ni huyu. Sijui Bwana amekutendea nini, sijui umefika mbele za Bwana, umefika mbele zake na nini. Ukiangalia pale nyuma unaona ametoa ndama kwa ajili ya shukrani za vile ambavyo Bwana amemtendea. Anaenda mbele zake na shukurani. Mara nyingi Mungu ametutendea mambo mengi, lakini tumekaa katika hali ya kutoona kazi ambayo Bwana ametenda kwetu. Mara nyingi Mungu amekuwa ametupatia mambo mengi, anatutimizia mahitaji, lakini hatutambui. Kwa hivyo wakati wa Mungu ukifika, anatubariki, anatutendea, anatupatia yale ambayo tumeomba. Mpendwa mtazamaji, ninakuambia ya kwamba usikate tamaa, usilegee katika maombi, press on. Mpendwa mtazamaji, haijalishi umeomba kwa miaka mingapi, huenda wakati ambao umesimamisha ndio wakati wako wa Mungu kukutendea. Huenda wakati ambao umesimama umeacha kuomba ndio wakati sasa Mungu anashuka na akutembelee. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kaa karibu na Mungu kila wakati, na utasimama mbele zake na kumwambia, huyu ni yule mtumishi ambaye alikuja mbele zako. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, utasimama mbele za Bwana na kumwambia, huyu ni yule mtumishi ambaye alikuwa anakutazamia, alikuwa anakuomba, na sasa umemtendea, sasa umemjalia. Hivyo basi endelea kuingia katika neema ya Bwana, na siku moja utatembea mbele zake ukiwa na wingi wa shukurani. Bwana atubariki na abariki neno lake na akusaidie, na hasa udumu katika hali ya kumtegemea huyu Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Bariki mpendwa mtazamaji, huenda amekata tamaa, lakini sasa Bwana una uwezo wa kumtimizia. Baba, naomba ukashuke kwetu na ukatende mema, na ili jina lako lipate kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tumeweza kuona na kujua ya kwamba wakati wa Mungu ndio wakati ambao unafaa, na wakati wake ukifika, kile ambacho ulikuwa umemuomba, kile ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwake, wakati tu ukiweza kufika wake, ataweza na kukubariki. Tumeweza kuona mtumishi wa Mwenyezi Mungu Ana Alikuwa ameenda mbele zake Mwenyezi Mungu, akaweza kumuomba, akaomba mtoto kijana, na wakati uliweza kufika akaweza kubarikiwa na yule mtoto ambaye alikuwa ameomba Mwenyezi Mungu. Na wakati huu aliweza kukumbuka, nilikuwa nimeahidi Mwenyezi Mungu hiki na kile, na aliweza kutimiza, akaweza kutoa mtoto wake Samueli akampeleka hekaluni ili akaweze kutimiza kile ambacho alikuwa ameambia Mwenyezi Mungu ataweza kufanya. Sisi binadamu huwa tunasahau wakati ambapo tunaomba kitu, Mwenyezi Mungu akiweza kutubariki huwa tunasahau hata na kumshukuru kufanya kile ambacho tulikuwa tumesema mbele zake tutaweza kufanya. Wakati wana alipotimiza, hata aliweza kubarikiwa na watoto wengine. Mtazamaji wangu, kumbuka wakati ambapo umeomba umeweza kuona majibu mazuri, wewe tu endelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtolee sadaka, fanya kama vile ambavyo ulikuwa unafanya wakati ule ambao ulikuwa unaomba. Ninajua ni baraka ambazo tumeweza kupokea asubuhi ya leo kupitia hilo neno la Mwenyezi Mungu, ni baraka nyingi sana. Barikiwa na Mungu awe pamoja nawe, na uendelee na kumuomba na uendelee na kukumbuka kumshukuru. Bye bye.